Waswahili wanasema kupanga ni kuchagua. Na bila shaka hiki ambacho Simba wanakifanya kinaendana na msemo wa ile mhenga aliyesema kuwa kidogo ukiwa nacho ukiwa huna ni kikubwa hiko. Hawa ni mashabiki wa Simba ambao tayari wamefika hapa bandarini kwa ajili ya kuipokea timu yao ambao muda mchache watatoka Zanzibar huko ambapo Simba ilikuwa inashiriki michuano ya kombe la Muungano na hapo jana imefanikiwa kushinda mchezo ambao walikutana na Azam FC na kufanikiwa kutwaa taji hilo la Muungano. Hao ni mashabiki wa Simba Sport Club wakiwa katika kilele cha juu kabisa cha furaha, na kama ilivyokuwa kwa msanii Darasa, yeye alichagua maisha na muziki, lakini kwa upande wa Simba Sport Club wanaonekana wao kuchagua mpira na makombe. Mwendo wao ni kama wakobe, slow but sure, wanakwenda taratibu, lakini mpaka sasa katika ardhi ya Tanzania ni timu ya Simba pekee yenye kombe, ni timu Simba pekee yenye makombe mawili mpaka sasa, nikimaanisha kombe lile la Ngao ya Jamii na hili ambalo wamelipata hapo jana katika michuano ya kombe la Muungano ambayo ilikuwa inafanyika huko Zanzibar. Ni Baba Kansar, kiungo huyu wa Simba ambaye amepeleka furaha kwa wana Simba, amepeleka furaha kwa wana Msimbazi. Bwana, habari yako kaka?
Bwana poa poa.
Kwa namna gani mnasikia furaha hivi sasa mara baada ya timu kutoa ubingwa wa kombe la Muungano?
Bwana, tuna furaha kubwa sana wana Simba kwa sababu sisi ni mabingwa wa Muungano, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio mabingwa wa bara, mabingwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo furaha tuliokuwa nayo ni kubwa.
Pengine sasa furaha hii pengine mnaitarajia kwenye kombe la NBC Premier League?
Na of course ligi bado haijaisha.
Bado hamjakata tamaa.
Bado hujakata tamaa, haiwezi kuisha mpaka iishe.
Katika michuano hii ya kombe la Muungano mmefanikiwa wachezaji wenu wawili hapa, namzungumzia Ngoma pamoja na golikipa, wametoa tuzo ya wachezaji bora kwa upande wa Fabrice Ngoma, lakini pia golikipa bora wa mashindano Ayub Rakredi. Kwako umepokeaje?
Nimepokea kwa furaha, nimeonyesha kwamba jinsi gani tuna wachezaji wa quality ya juu, isipokuwa sometime tu mpira unakupanda na kushuka. Kwa hiyo kuna watu ambao hawaelewi mpira, timu inapofanya vibaya na kuwa wanashutumu wachezaji wote, kumbe sio hivyo. Hiki ni kipindi cha mpito ambacho kila mtu anaweza kupitia kwenye football.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba ambao walionekana timu kama wanaikatia tamaa, lakini mpaka sasa hivi Simba pekee ndio timu ambayo imefanikiwa kutoa ubingwa wa makombe mawili, ya kombe la Muungano na ile kombe la Muungano la Ngao ya Jamii.
Mimi neno langu kwa washabiki kwamba tuisupport timu yetu. Timu hata ikifanya vibaya ni ya kwetu, ikifanya vizuri ni ya kwetu. Alafu sisi bado hatujapoteza kitu chochote, kwa sababu sisi mpaka dakika tumecheza fainali tatu na tumeshinda fainali mbili. Tumecheza shirikishi, tumecheza kombe la Ngao Tanga tumechukua mbele ya mtani. Tumecheza na hii hapa Mapinduzi, tumetolewa fainali na Mlandege. Leo hii Muungano, kombe ambalo linawakilisha nchi yote bara na visiwani, tumechukua. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuungana na kuhakikisha timu yetu inasonga mbele, ligi bado ipo. Kwa hiyo tusikate tamaa.
Bwana, ukipewa nafasi ya kumzungumzia kocha Benchikha kwa ufupi.
Kocha mzuri.
Bwana, shukrani sana. Watazamaji wa Mpenja TV, hao ni mashabiki wa Simba wakielezea furaha yao, wakielezea hisia zao kutokana na kile ambacho timu yao imekifanya kwenye mashindano ya kombe la Muungano. Hao ni mashabiki wa Simba Sport Club. Kama itatokea utaulizwa hawa ni kina nani, basi waambie hawa ni mashabiki wa Simba Sport Club. Hawa si mashabiki wenye roho ngumu tu, bali ni mashabiki wenye mapenzi makubwa na timu yao. Wamefika hapa kwa ajili ya kuisubiri timu itoke Zanzibar kule ambapo ilikuwa inashiriki michuano ya kombe la Muungano ili kufika hapa kuwapokea na kuwalaki wakiwa katika kilele cha juu kabisa cha furaha. Wanaonekana hapa mashabiki wa Simba wakiwa wanacheza na kuimba kwa furaha kabisa. Bwana, habari yako kaka?
Safi kabisa.
Bila shaka ni shabiki wa mnyama, maana yake si kwa furaha hiyo.
Wekundu wa Msimbazi kama kawaida tunachamba, tunaua kabisa, hatuna masiara kabisa, tumeuli kwenye mfumo wetu. Watu wadogo wamekuja, tumewatuliza. Tumeenda kupiga huko Zanzibar, rudi hapa tunasubiri tena ligi kuu, tunasubiri tena hapa, tunasubiri Azam FC.
Umejisikiaje pengine kwa mara ya pili tena msimu huu mnachukua kombe lingine la Muungano mnaliweka kabatini?
Yaani ni jambo la muendelezo. Umeona ndio maana watoto wamekimbia kuleta timu wamegoma kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni muendelezo, wakileta timu kwa tunapiga na tunapa kama kawaida. Tunasubiri hapa mnyama anashuka.
Umezungumza kwamba mnarudi kucheza na Azam kwenye NBC Premier League. Pengine bado una imani na matumaini timu yako kufanya vizuri kuwania ubingwa wa NBC?
Na imani na ubingwa NBC itachukua bado, nafasi bado ninayo.
Wananchi lakini wanaonekana kama wamewacha mbali kidogo.
Bado si unaona wenyewe mimi ndio kwamba mpaka wapungue ndio mashindano wanapata matokeo mpaka wapungue. Refa mpaka afanye hivi. Kwa hiyo matumaini bado yapo. Ushindi unakuja.
Ushindi unakuja.
Si unaona kile kikosi chenyewe kilichocheza kile, watoto wadogo tu. Cheza kama kawaida Kennedy Juma, haya sumbueni kama kawaida.
Wachezaji wenu jana walifanikiwa kupewa tuzo. Hapa namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia Ayubu Rakredi. Ngoma amechukua kama mchezaji bora wa mashindano, Ayubu golikipa bora. Kwako umeipokeaje?
Ni jambo la furaha sana kwa sababu Ngoma hii ni mechi ya pili mfululizo achukua tuzo. Aibu yake ni kawaida kuchukua tuzo. Kwa hiyo ni muendelezo ambao unaendelea, kikosi wachezaji wanapata motisha kadri siku zinavyoongezeka. Umeona? Kwa hiyo ni jambo la bado ni muendelezo tunaendelezea na bado kabisa huu ushindi utaendelea, sio kule tu. Tunarudi ile ligi kuu. Jumanne tuna mechi tunacheza. Kwa hiyo muendelezo unaendelea kama kawaida.
Mnakwenda kukutana na Azam kwenye NBC Premier League, pengine huenda matokeo ambayo mmeyapata jana yana maana yote kwenye mchezo wenu dhidi ya Azam.
Ni muendelezo wa ushindi kabisa unaendelea kama kawaida na tutapata ushindi zaidi ule uliopata kule. Nafasi ilipata nyingi tumezikosa, ila moja tumeitumia ni ile pale tulimpata bao.
Lakini mtani unaonekana kama kombe ile ambalo mmelipata jana wanalibeza.
Kulibeza kwa wenyewe hawajui ili kombe limeanzishwa. Ili kombe limeanzishwa wao wenyewe wanajua mwaka gani na mpaka wenyewe wamegoma kupeleka timu. Umeona? Kwa sasa wenyewe wanajua na ndio maana wamegoma kupeleka timu kule. Nini kingetokea kule? Umeona? Kwa sasa sisi nasema bado tunataka ushindi na tunaendelea kabisa. Umeona? Kwa hiyo ni wimbi la ushindi linaendelea na bado tunasubiri tena hapa wanakuja Azam. Tunataka mechi nyingine waje wajiulize na tutawapiga tena.
Bwana, mashabiki ambao wa Simba wanaonekana kukata tamaa, kurusha maneno kwa viongozi, sasa unawaambia nini baba?
Washabiki watulie, uongozi upo, utasimamia kila kitu. Umeona ni jambo la subira tu. Huu ni upepo mdogo, umetulia kabisa, timu itakaa sawa. Mdogo mdogo timu itakaa sawa. Washabiki kama hivi tumekuja kwa wachezaji wetu, tunasubiri hapa.
Washabiki watulie.
Watulie kabisa, wasiwe na wasiwasi, timu itakuja kwenye mwendelezo kwa ushindi kama kawaida. Washabiki watulie, wasiwe na wasiwasi.
Na bado
Na viongozi wapo na imani tunayo ligi kuu tutachukua ubingwa ligi kuu.
Na imani na Mangungu.
Mangungu. Bado ni imani naye.
Try again.
Kwa endelee kuwepo.
Bwana, wakati mnaenda kucheza mchezo wenu na Azam siku chache zijazo, pengine unautazamia kwa mchezo aina gani?
Ni mchezo ambao ni mgumu, lakini sisi tunataka matokeo, lazima tushinde.
Aufikiri pengine labda ushindi ambao umepata jana Azam kuna kitu amekitoa kutoka kwa?
Haiwezekani, hawezi kutufunga. Tutapata matokeo na tutashinda vile zaidi ya ile goli moja.
Neno lako la mwisho sasa.
Naomba mashabiki wa Simba wote waungane, wawe na jambo hili moja kabisa. Tuungane, maana nguvu moja ni kwa kitu kimoja. Kwa uongozi wote wa Simba, viongozi wa shabiki, watu wa aina mbalimbali wa Simba, wanapenda Simba, waungane wawe kitu kimoja, tushirikiane. Huu wakati mfupi yatapita yote haya.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.